Hello my good people, how are you? Welcome back to Nelly TV. My people, kama kawaida, mimi nitazidi kuwaomba please subscribe to Nelly TV, like the video and then you comment down there. So my people, kuna kitu nimekuja kuwaambia. Mm? Maana nimekuwa nikisikia complaints, oh, Senior Dave, Pastor Joshua alimwambia tu kitambo aende Zanzibar, hasikii. Oh, Senior Dave ana ignore mambo akiambiwa ni kichwa kubwa, hasikii maneno, ni mujinga, sijui ni nini, muna mutusi matusi yote. Mm? But in real sense you don't know that kuna watu ambao wanaaminingi hakuna uchawi up to now. Kuna mtu anaaminingi hakuna kitu kama uchawi. Mm-hmm. Kuna mtu anaaminingi up to now hakuna kitu kama mitume ama watume. Okay? So, nataka kuwajibu. Yes. Pastor Joshua alimwambia almost 4 months back. Pastor Joshua alikuwa anamwambia nenda Zanzibar, watu wako wataumia. Hmm? Nenda Zanzibar, watu wako wataumia, wataangamizwa. Namna hiyo. So, Senior Dave, kumbukeni there are so many dominations. Senior Dave ni Mcatholic. Senior Dave ni Mcatholic. Itakuwa na utatanisho kidogo, maana sio Wakatholiki wote wanaamini, Wako na ile wanaamini mambo ya kiroho ama hawapo karibu na mambo ya kiroho. Unajua mimi nilikuwa Mcatholic niliwaambia. So Catholic unaenda tu unaanza kusoma rosari, mnasoma rosari ama mnaomba rosari, eh? Mnahesabu Maria Mtakatifu mwana wa Nyasaye hivyo mpaka vile mtarotate hizi vitu zote ito uto tu, nini tu beats tuote utarotate tu beats tuote utakuwa umaliza maombi, and then father anakuja pia anaongezea maombi. Lakini mambo ya kiroho ati mtu ana he re tara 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 riswa he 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 Jesus so mm-mm. Hakuna kugonga mguu, hakunaga. Hata pia niliwahi kuwa kwa boma yenye ni Catholics peke yake. Ukileta mchungaji pale wa kanisa la kiroho hata wanakufukuza. Hawatakangi makelele kwa boma, hawatakangi. Kwa hiyo hiyo boma mother-in-law hakuwahi ruhusu any other church, hakuwahi ruhusu kanisa lolote kwa hiyo boma yake kama sio Catholic. Na kama ungejoin kanisa lolote na uko kwa hiyo boma, urafiki wako na yeye ndio mwisho. So some of people don't believe kwa hivi vitu za kiroho, they don't believe. So mlikuwa mnasema Senior Dave ana ignore. Senior Dave nimewambia ni Mcatholic. He doesn't know vitu mingi kuhusu mambo na kiroho. Hajui, hajui, hakuamini. Yani he was like Thomas. Yeah? He was like Thomas. Hakuwa anaamini kuna kitu kama inaweza fanyika. Na mtu kama huyo ambaye haamini, kama hapo nyuma wakati babake alikuwa ameenda amepelekwa wapi? Malindi. Yes, Riaga alikuja akamwambia, but Dave hakubelieve kwa mitume that time. Lakini wakati Riaga alikuja akamweleza babake kwa Malindi, mliona akiomba pale Riaga msamaha yote yenye alikuwa anaongea nini nini. Kutoka hapo Senior Dave akaanza kuamini kweli mitume are real, akaanza kuamini mitume wako. The same same thing Senior Dave hakuwa anaamini kwamba kuna hizi spirits, hajui, yani alikuwa na hajui kitu kama ma spirits zina exist, hajui kitu kama hiyo ma spirits zina exist.
Yaani hajui, hakuwa anajua uchawi inaweza fikia kiwango hicho. Wakati Pastor Joshua alikuwa anamwambia aende Zanzibar, hakuwa na believe until Mungu akampa kile kitu, na si kupenda kwake ama si kupenda kwa Mungu, but alilazimishwa kumuonyesha kwamba this thing is real. What Pastor Joshua is telling him is real. Maana hata hakuwa anaamini Pastor Joshua yenye anasema, hakuwa anaamini. Yaani hakuwa anaaminingi kuna vitu kama maspirits zinaweza fikia ifanye mambo mbaya mbaya hivyo. Hakuwa anaamini kuna maspirits za wachawi zinaweza fanya hadi mliona zinachukua masauti ya watu. Yaani hizo spirits za giza, hizo maspirits za mauchawi hizi, za mauganga hizi, zinachukua karakta zako, zinachukua sauti ya mtu. Ndio nikakuja kugundua that time Chambe alikuwa ati ako kwa mlango anaambia Elva aenda mfungulie. Kumbe hata kuwa Champe, they took characters of Champe na wakatumia hiyo vile Champe huwa ana act. Mnaonanga vile huwa Champe anakuaga. So shetani anajua characters za mtu na anachukua hizo characters za mtu na anatumia. So wakati Elva alienda kumfungulia mlango, walitumia hiyo character ya Champe na wakafungua mlango. Ndio Elva akafungua mlango. Wakati walifungua mlango wakaingia, Champe hakukua. Vile wamekuja kwa Charles wakachukua sauti ya caretaker. Kai! It was shocking my people. Si rahisi. Wakachukua sauti ya caretaker. Ndio nimekuja kugundua kumbe hata that time hakuwa Champe. Walichukua character za Champe vile ana behave. Hakuwa Champe. Hey, spirits ni kitu mbaya sana. Evil spirits ni kitu mbaya sana. Maspirits za waganga, za wachawi, usicheze. We, zinapelekanga watu kwa kaburi. Zinapeleka watu kwa kaburi. So, Senior Dave alitaka kuonyeshwa kwamba hii kitu iko and only God can finish it. Na alitaka kuonyeshwa kwa njia yenyewe inaweza mshtua ndio amini. Hadi wakati ambapo Anita walipata ajali. Ndio Senior Dave ameshtuka, hey, this thing will finish me, oh. This thing will finish me. Let me act fast. Sasa ndio amaamini. Maana Pastor Joshua alikuwa anajaribu kumweleza aamini, lakini hakuwa wa kuamini. He was always doubting. He was always not believing. Sometimes we say, pray until something happens. Pray until something happens. Na hapa sasa kwa Senior Dave ni alikuwa kama Senior Dave ni kama if he doesn't believe, for him to believe, something must happen for him to believe. Something must happen for him to believe. Na nini limaliza ka happen? Bahati mbaya, ajali. Hapo ndipo Senior Dave alikuja kuamini ya kwamba yenye Pastor Joshua anamwambia it's true. Now saa hii amefungua macho. Anajua sasa kumbe hizi vitu ni real. Si ati movie, si ati ni jokes, si ati ni kuogeaogeako tu. They are real. They are real. Ikiwa mchawi anaweza kuwekea kitu kwa mwili yako, ona vile wamewekea Ofisa Ibrahim, sijui ni mguu ya tatu ama nini ya tatu. Sijui ni mjuluzi ama ni mguu ingine. Bravo alikuwa anasema ni mguu ya tatu ama ni mguu nini. Ikiwa mchawi anaweza fanya hivyo, my people, it is not easy. These things are real. They are real. Ni vizuri Mungu alikuja atakuwa anatuokoa. Mungu alituma Yesu Kristo akuja tuokoe.
Ukitaja damu ya Yesu, you are okay. Maana pia Mungu hakutaka watu wake waumie sana. That's why tukitaja jina la Yesu, hizi mauchawi mauganga zinashindwa, manguvu zao zinaisha, manguvu zao zinaisha. So kitu yenye iko hapo ni ya kwamba at least for now Senior Dave saa hii najua amejifunza vitu mob. Saa hii penye tumefikia, Senior Dave amejua vitu mingi, amejifunza mambo mengi. As long as bado ako na Pastor Joshua, atazidi kumfunza Biblia kiundani, atamfunza, atajua. So my people, I just pray. Msikuwe mnalaumu laumu vitu zingine sana sana, maana si vile wewe una understand, sio vile mwingine ata understand. You understand in different ways, okay? You believe in different ways. Kuna mtu nimewaambia I believe kuna mavitu za uchawi na kuna mwenye ana believe kuna vitu za uchawi. But tukiwa na imani, tukiwa na Mungu, zinashindwanga nguvu na tunaibuka washindi. So for now, my people, let us just pray. Tuombee Senior Dave, hii vita ishe. Ni mbaya. Hii vita ni mbaya, hata huwezi tamani kuangalia. Hata hiyo ingine yenye Charles wameenda kwa Ibrahim hiyo. Ai, sijatamani kuangalia. Sijatamani. Sijatamani. Nimeona wameburushwa. Au watapatikana Zanzibar. Wameenda Zanzibar. Waganga watumiangi gari, waganga watumiangi, mlisikia Chamba akisema sisi hatupandangi ati gari ama pikipiki. Waganga kama mjuangi, hao watu wanatumianga uteo. Ya? Wanatumia uteo. Kama wako karibu na bahari, wanatumianga beseni. Wanatumia beseni kufika kwa mbingu yao, mbingu ya kiuchawi. So it's not easy. It's not easy. Uchawi is real. Waganga are there. Ni Mungu tu atatusave. Mimi sina mengi. Please just subscribe to the channel and you will be blessed. Bye bye.